Elimika na Malenga. Bado msafara unazidi kuyoyoma, huku tunakoelekea ni kwenda mbele katika vijiji vingine. Kwa kweli msafara huu ni umbali wa kilomita kama 100 mpaka sasa hivi, lakini bado tunazidi kuangalia wapi, maeneo gani, nani anayeishi huku na wanaendaje, wanaendeleaje na mambo ya dini. Kwa kweli Uislamu umetapakaa vijijini, Uislamu upo, lakini kwa kiasi gani? Yote haya tutaenda kuyashuhudia huko tunakoelekea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, ni siku nyingine tena tupo katika kijiji cha Makotopola, kitongoji cha Makotopola ambacho kinapatikana katika kijiji cha Kibwemwenda, kata ya Vihingo, wilaya ya Kisarawe, mkoani Pwani. Na tumekuja kwa lengo la ziara maalumu ya kidawa, lakini pia vile vile pamoja na kuwasilisha zawadi za mavazi mbalimbali kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanayo mahitaji hayo au kwa ajili pia ya mahitaji ya ziada. Lakini pia kwa kuwa tayari tunao wenyeji na pia sisi katika msafara wetu tukiongozwa na Imamu Sheikh Suleiman Nasor, basi moja kwa moja ningependa kwa niaba ya kitongoji hiki basi, ambaye nafikiri ni bwana ni mjumbe au ni mwenyekiti au ni aha, mashallah, msaidizi wa imamu. Basi moja kwa moja kwa hapa tulipo tutampelekea maiki ndugu yetu, atajitambulisha jina, lakini pia vile vile na kukubali wito wetu, lakini pia vile vile pamoja na kupokea zawadi zetu kwa ridhaa kwa ajili ya wananchi. Karibu sana, ujitambulishe na kupokea zawadi zetu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hoseni Ali Saidi, mkazi wa kitongoji cha Makotopola katika kijiji cha Kibwemwenda wilaya ya Kisarawe. Mimi ni msaidizi wa mwenyekiti wa msikiti hapa Makotopola. Nashukuru na furaha kubwa kwa kujiwa na ugeni, japokuwa ni wa dharura, lakini ni mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nipo hapa kwa ajili ya kupokea ambacho nilichoandaliwa na wageni wangu, basi inshallah tutakipokea.
Asante sana. Ama baada ya hapo basi moja kwa moja tutamkaribisha Sheikh Suleiman Nasor ambaye ndiyo kiongozi wetu wa msafara huu ili aweze kukabidhisha. Inshallah Sheikh, unaweza kuchukua lile fungu la juu lile kwa hapa. Mwacha hapo. Haya, pokea hapo, eh? Pokea hapo. Mashallah. Hiyo ni kwa niaba moja kwa moja kwamba imamu msaidizi anakuwa ni mwenye kupokea kutoka kwa Sheikh Suleiman Nasor, lakini pia vile vile si hiki tu, hii ni ala sabil mithal, moja kwa moja mzigo wenyewe uko pale. Ama baada ya hapo basi moja kwa moja tutapeleka maiki kwa baadhi ya wadau kwa ajili ya kutoa shukrani zao za dhati juu ya swala hili, lakini pia vile vile nguo hizi ni nguo ambazo ni madhubuti, wala hakuna wasiwasi wowote, na ni nguo ni kwa ajili ya watu wazima, nguo kwa ajili ya watoto. Lakini kwa mapungufu yoyote yale ya kibinadamu, inawezekana wewe usipate akapata mtoto, itakuwa ni sawasawa. Inawezekana ikawa moja kwa moja mtoto asipate akapata mtu mzima, basi yote ni sawa. Kwa inshallah, kwa haya machache basi mwakilishi mmoja kwa ajili ya kutoa shukurani. Karibu sana, au tumpelekee mzee. Naomba, naona nimemchagua mzee wangu hapa atoe shukurani.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Ali Ramadhani Mandanda. Natoa shukrani kwa wageni wetu ambao mlitujia leo hii. Nafikiri tumewapokea kwa heri. Karibuni sana.
Amen.
Karibuni sana.
Asante sana.
Sina maelezo mengi zaidi kwa sababu najisikia vibaya.
Pole sana.
Haya.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Mtoa Rajabu Kinyonga, mkazi wa Makotopola, mjumbe wa serikali ya kijiji Kibwemwenda.
Tunashukuru ugeni uliotujia, tumepokea zawadi, shukrani sana.
Asante sana mjumbe, lakini pia tungepata upande kwa kina mama, labda pengine hata mtu mmoja tu akatoa, mama mmoja akatoa shukurani juu ya ugeni, lakini pia juu ya hiki ambacho kimefanyika, au kama itakuwa kuna lolote lile, basi moja kwa moja mtu anaweza akazungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Samira Asumani Ramadhani, ni mkazi wa Makutopora. Tunashukuru kwa ugeni huu na tunashukuru kwa zawadi tumezipokea. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amua Ali Saidi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunawashukuru sana wageni kwa kutuletea zawadi. Mwenyezi Mungu awabariki.
Mwingine.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Rehema Selemani. Nashukuru kwa ugeni huu uliotufikia. Mwenyezi Mungu awabariki, muzidi kutuletea tena zawadi. Asanteni sana.
Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, baada ya tukio la kukabidhiwa zawadi au la kuwasilisha zawadi ambazo zimetoka kwa waumini wa Masjid Songea, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie sadaka zetu, lakini pia atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Asanteni sana, shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.